Baada ya FIFA kutangaza kuifungia Yanga kimataifa kusajili, na kwa upande wa TFF wamekazia taarifa ya FIFA kwa kuifungia Yanga kusajili kwa hapa nyumbani Tanzania. Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka, amewachana TFF na kudai kwamba hawana nguvu ya kuifungia Yanga. Yeye ameanza kwa kuandika hivi: ukisoma andiko la TFF paragrafu ya 5 utaona sehemu eti TFF nao wamewafungia Yanga kusajili usajili wa ndani. Kalagabao, TFF wanapata wapi nguvu ya kuifungia Yanga kwenye jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine wao wameshiriki kulitenda? Bigirimana amekuwa analalamika kuhusiana jina lake kuondoshwa kwenye usajili wa Yanga bila yeye kujua usajili unaofanywa na vilabu kuainishwa na TFF. Bigirimana alipoenda TFF kuuliza kama kweli jina lake limeondolewa miongoni mwa majina 12 ya wachezaji wa kigeni wa Yanga, TFF walimnyima ushirikiano kupitia msimamizi wake Bwana Constantine, ambaye alisafiri kutoka Burundi kuja Dar kuonana na TFF kutaka kujua kuhusu hilo. Leo ameshinda kesi FIFA juu hilo baada ya kuondolewa kwenye usajili kimazabe, na TFF wanajua hili, eti wanasema wamewafungia Yanga usajili wa ndani. Hii nchi ngumu sana. TFF ilihusika kwenye usajili uliosumbua wa Tuisila Kisinda kurudi Yanga kwa mkopo, usajili wa mkopo feki wa Lazaro Kambole kwenda Uganda kutoka Yanga, lakini Kambole alikuwa hapa hapa Bongo. Leo TFF wanafungia Yanga eti na wao wanapata wapi nguvu hizo? Kwa kuwa FIFA wamewafungia ndo wanajificha humo. Yanga mwaka huu wanafungiwa mara ya pili, lakini ni klabu ya pili kufungiwa na FIFA kwenye masuala ya Tanzania msimu huu. Tafsiri yake ni pana, Yanga wanaonekana kutokuwa makini na mikataba ya waajiriwa wao wa nje wakati wa kuivunja. Wanashindwa kesi ya pili, wanafanya mambo ya kienyeji bila kufata kanuni na taratibu za FIFA. Yanga inasemekana walikubaliana na Bigirimana kumlipa dola 180,000 kama saini fee ya miaka miwili, mshahara ukiwa dola 10,000 kwa mwezi, usafiri na nyumba Masaki, wakampa dola 50,000, akawa anadai dola 130,000. Walipoona haendani na walichokidhania, wanapata ugogonishi, ndio ukaanza mpaka kufika FIFA. Uzuri alikuwa analipwa mishahara na mambo mengine, ila hayupo kwenye usajili bila kujua kwamba hayupo. Niliwahi kuongea na meneja wake alipokuja hapa na timu ya taifa ya Burundi, wakafika hoteli moja jijini Dar es Salaam. Alikuwa pia meneja wa Burundi National Team. Nilijua kuhusiana na kesi, mwendelezo mbaya kati ya pande zote mbili. Hii ni nukuu ya Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka hapa nchini. Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka hapa nchini, amewachana Yanga pamoja na TFF kuhusiana na sakata hili la Bigirimana.